Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Sport Info, taarifa za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea, na hivi sasa story kutoka kule South Africa. Timu ya taifa South Africa na Mamelodi Sundowns, kuna mvutano fulani hapa ambao nakuletea story. Tunafahamu wanaelekea kwenye mechi muhimu sana Mamelodi Sundowns. Sasa wameingia mvutano na timu ya taifa ya Afrika Kusini. Kivipi? Kama bado hauja subscribe, gusa button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa wakati mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns inakaribia kuchezwa, huko Mamelodi kimenuka bwana. Iko vipi? Sasa iko hivi, kocha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Hugo Broos amesema amechukizwa na kitendo cha kocha wa Mamelodi Rulani Mokwena kutangaza wachezaji 7 wa timu hiyo ni majeruhi, hivyo watu wajiunga na timu ya taifa badala ya kufuata taratibu zinazotakiwa. Taarifa nyingine zinaeleza Mamelodi inakwepa kuwaachia masta hao kwa sababu ya uwepo wa maandalizi ya mechi dhidi ya Yanga, hivyo wanahofia ikiwa watawaachia watapata muda mchache wa kujiandaa na huenda wakapata majeraha zaidi katika mechi hiyo. Mamelodi itacheza ugenini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Itakuwa ni Machi 30 dhidi ya Yanga katika mechi ya mkondo wa kwanza wa kuwania kufuzu nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kabla ya kurudiana siku 6 baadaye huko Afrika Kusini. Katika mechi ya mwisho kabla ya wiki ya mapumziko kwa ajili ya kupisha kalenda ya mataifa, kalenda ya FIFA, Mamelodi Sundowns ilicheza dhidi ya Maritzburg United kwenye Nedbank Cup hatua ya 16 bora, huku ikiwa haina wachezaji wake muhimu 7. Mastaa hao 7 ni pamoja na golikipa Williams, Teboho Mokoena, Themba Zwane ambao wameumia hivi karibuni, wakiungana na Thapelo Maseko, Mothobi Mvala na Khuliso Mudau waliopo nje tangu waliporudi kutoka kwenye fainali ya mataifa Afrika AFCON 2023 na Bafana Bafana au timu ya taifa Afrika Kusini ilimaliza nafasi ya 3. Licha ya kutokuwepo kwenye mechi hiyo Nedbank Cup, kipa Williams, Mokoena na Zwane wote walijumuishwa kwenye kikosi cha Afrika Kusini kinachotarajiwa kucheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Andorra na Algeria. Baada ya kujumuishwa kwenye kikosi, kocha Mokwena amesema kwamba kipa wake Williams bado anatibiwa bega, wakati Mokoena akisumbuliwa na tatizo la goti. Siku kadhaa baada ya Mokwena kusema hivyo, Broos akiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari amesema kwamba Mokwena hajafikisha taarifa hizo kupitia njia sahihi, hivyo yeye anachofahamu wachezaji aliowaita wote ni wazima na anawahitaji kambini. Nukuu yake inasema, kama wachezaji kweli wameumia, ilitakiwa watuambie na sio kuongea kwenye vyombo vya habari. Tuna daktari na wao wanafahamu sisi tuna daktari na wana namba yake ya simu, kwa nini wasimpigie na kumpa hizo taarifa? Hawakufanya hivyo ikiwa na maana wachezaji wote ni wazima. Samahani sana, siwezi kufanya kazi kwa maneno yaliyosemwa na kocha Rulani. Labda mkurugenzi wa ufundi aniambie ni kweli wanaumwa. Tofauti na hivyo, wampe ripoti daktari wa timu, yeye ndio ambaye ataamua wanaumwa kweli au la. Huyo ni kocha Broos wa timu ya taifa ya Afrika Kusini akisema hivyo baada ya kusikia wachezaji 7 wa Mamelodi Sundowns ambao amewaita katika kikosi cha timu yake ya taifa kuwa wana majeraha. Huo ndio mvutano wa timu ya taifa ya Afrika Kusini na Mamelodi Sundowns ambao tunawaona hawa Afrika Kusini wanawategemea wachezaji hao takriban 7 ambao pia walicheza katika michuano ya mataifa ya Afrika. Kwa hapa nyumbani tunaona kwa upande wa Simba na Yanga ambao wanashiriki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, pia wachezaji wao muhimu wakiwa wameitwa katika timu zao za taifa, wengi wakitokea katika timu ya taifa ya Tanzania ambao pia inaenda kucheza michezo hiyo ya timu za taifa, na waliweka makubaliano mazuri na vilabu na havikuweza kuzuia au kuwa na utata wowote kuhusu wachezaji wao hao muhimu. Niambie hiki ambacho kinawatokea Mamelodi Sundowns wakisema wachezaji wao 7 muhimu wote ni majeruhi na wana mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Machi 30, 2024. Unaona labda hii itakuwa ni advantage kwa Yanga kutumia vizuri mechi yao ya nyumbani, au ni mind game ambayo anaicheza kocha kuwa hataki wachezaji wake hao muhimu wajiunge na timu ya taifa ya Afrika Kusini.
Labda anaweza kuhofia kupoteza mchezo au pia wachezaji wake hao wakaumia katika mechi za timu ya taifa ambazo zinachezwa kabla ya mechi hizo za kimataifa za vilabu. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international ambazo zinatoa huduma hapa Dar es Salaam mbalimbali, na tumedhamiria kukuhudumia, wala usiogope vioo kwa sababu bei zetu ni nafuu kabisa. Saluni zetu zote Dar es Salaam, iwe Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni Maliasili, Big Shangwe pale ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni, Kibada shule Kigamboni. Bei nafuu kabisa. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 na kuosha bure kabisa. Tuna huduma nyingine pia zinaanzia shilingi 2000 kama black, wave, huduma ya scrub, manicure, pedicure na nyinginezo nyingi. Lakini saluni zetu za kike tuna seti nywele na kuosha kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 na huduma nyingine nyingi zikiwa zinapatikana kama kusuka nywele, bonding na nyinginezo. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.